Husna, mkurugenzi kanipigia simu anasema ameacha maagizo.
Be. Ndiyo, kuna maagizo aliacha, alisema natakiwa ukague zile filamu mbili ili uangalie kama zitakuwa ziko katika usawa ule ambao unatakiwa ili uweze kumpelekea ofisini kwake.
Si zimeshafika hapa kwako?
Ndiyo.
Okay. Zile ambazo tumeshuti wiki iliyopita.
Ndiyo.
Sawa. Sasa hebu nionyeshe opening scene kwanza.
Ya kwanza hii hapa.
Kinachokufanya unalia? Unalia nini? Unalia nini? Kuna msiba? Sasa vyombo umeosha? Nguo umefua? Maji umejaza? Na hii michanga ninayokanyaga mimi ni nini? Nakwambia umepiga deki unanijibu ndio. Hebu njoo. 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 Haya, lamba hapa chini, lamba. Lamba nakwambia. Lamba. Aha. Umelamba eh? Kumbe umefanya usafi. Haya, inuka, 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 inuka. Inuka huko. Friji ile. Hapo umefuta. Hii friji umefuta. Umefuta. Hii nini? Hii sio vumbi. Hivi wewe nakuuliza, nakwambia umepiga deki, umefanya usafi, unaleta masiara. Eh? Kwa nini unaniletea jeuri? Sasa nataka uanze kazi moja baada ya nyingine. Hivi unanielewa wewe? Hapa kutakushinda mwanangu, kutakushinda, utamfuata mamako kaburini. Shenzi wewe. Naingia ndani, nataka nihakikishe vyombo vyote vinafanywa usafi humu ndani, kila kitu changu kinafanywa usafi. Pumbavu wewe. Jinga mkubwa.
Hii itahitaji marekebisho. Sasa mimi nina kazi kule ndani, kaniachia mwenyewe na inatakiwa haraka pia. Kwa hiyo wacha nimalizie kule afu nitakuja kuchukua, nitarekebisha kisha nitakupelekea huko.
Sawa.
Francis, jana umelala saa ngapi?
Jana nimeingia kitandani mapema sana.
Sijakuuliza umeingia kitandani saa ngapi. Nimekuuliza jana umelala saa ngapi?
Hivi dada, ukiulizwa kwamba jana umelala saa ngapi, utaweza kutaja muda uliolala?
Unajua ninachokimaanisha. Kwa hiyo jibu kama nilivyokuuliza.
Jana mimi nimelala mapema sana.
Muongo. Jana wewe hujalala kabisa. Mimi jana nilikuja chumbani kwako, nimekuta mlango uko wazi, taa inawaka, chandarua hujashusha, ulikuwa unachezea laptop yako kitandani na huku ukiwa unasinzia. Na mbaya zaidi, kama wale wezi wangewahi kuingia chumbani kwako kabla mimi sijaingia, unafikiri ingekuwaje?
Naomba nisamehe, lakini yote inatokana, nilikuwa natunga story, huwa napenda sana. Sasa na ndoto zangu mimi ni kuja kuwa mtunzi maarufu Tanzania, Africa na hata duniani kwa ujumla.
Sasa mdogo wangu, utawezaje kutimiza ndoto zako ikiwa huna mtu wa kukusaidia?
Yupo ananisaidia kunipa ushauri, Sekuti.
Mimi nipo tayari kukusaidia kwa hali yoyote ile ili mdogo wangu utimize ndoto zako. Unaonaje uende kwa rafiki yako Sekuti akuelekeze Ni jinsi gani ya kutimiza ndoto zako. Na kama kutakuwa na kitu chochote, mimi nipo tayari kukusapoti na nipo tayari kutoa gharama yoyote ili mdogo wangu utimize ndoto zako.
Sawa, tutafanya hivyo. Sasa hivi.
Salama, habari?
Salama.
Sijui nikusaidie nini?
Namuulizia Sekuti.
Sekuti yupo. Sijui nimwambie nani?
Francis.
Francis. Sawa. Alo, vipi? Kuna mgeni wako hapa.
Anaitwa nani?
Amesema anaitwa Francis.
Ah, okay. Mwambie apite.
Apite. Haya. Kasema unaweza tu ukapita.
Okay, asante.
Haya, karibu.
Sasa
Safi, niambie.
safi.
Ndio.
Nimekuja hapa, dada aliniambia nije hapa nikuone sababu na story mbili nataka nifanye filamu.
Kwa hiyo umeamua ufanye sasa? Sawa. Dada ameamua kusaidia.
Ananisaidia dada.
Sawa, sasa wewe una story nyingi sana. Sasa na mimi ushanihadisia nyingi sana. Zipi na zipi ambazo unataka kucheza? Kwanza vipi maudhui yake zipoje?
Moja ya kutisha na nyingine ya kawaida tu.
Zile ambazo za kutisha unazozipenda wewe. Mimi hizo za kutisha nazo. Hebu hii ya kawaida nihadisie kirefu zaidi.
Kawaida.
Yani mtoto mzuri yani duniani hakuna. Umeona bwana? Kwanza nikiangalia ni kala yako yani hiyo hapa ni African Queen yani Black Beauty. Mimi nashangaa yani unachukuliwa na maboya boya wengine tu mabwege mabwege ambao hawaeleweki wala nini. Alafu unaniacha mimi mnyama mkali. Mimi mnyama mkali, mimi sina kuelekeza. Mnyama mkali sio kama Tanzania anacheza na tembo, ila mimi mnyama mkali wa tauni. Mimi nakwambia chochote unachokitaka ni baridi. Mimi nakupa wewe mtoto mzuri kama wewe, yani fresh tu, yani fresh tu, yani fresh, yani fresh yani. Oya, oya tulia wewe. Wewe. Oya. Wewe. Oya. Oya. Wewe mzee. Wewe mzee, mbona unaletea kavu wewe?
Nimefanya nini?
Ujui.
Mimi nimekufanya nini?
Wewe hujaona njia zote mpaka unapita mimi nilipo. Sehemu zote za kupita yani hujaona mpaka umepita mbele, yani umepita mimi nilipo. Yani kila sehemu ninakuwepo, yani wewe lazima yani lazima na wewe unikute yani uwepo.
Wewe unakaa njiani, unakaa kwenye njia ambazo sisi tunapita.
Nini?
Hii njia ukutengenezewa wewe, sisi tupite wapi?
Kwa nini umenipeperushia ndege wangu?
Ndege gani?
Uone mimi nilikuwa na mtoto alishajaa kwenye 18, yani mtoto yani nilikuwa mimi nitakuvesha timu baridi fresh ya. Afu umempeperusha ni kirahisi kabisa. Wewe utakuja kumsababisha matatizo bro wangu, unajua apate shida kuletea chakula nyuma ya nondo ukiwa mochwari. Kwa sababu mimi mwenyewe nina roho mbaya, yani mwenzako michezo ya kiuni yote naijua, michezo ya kiuni yote naijua, ni fresh kama mbwai mbwai tu ya.
Kwa hiyo unataka kuniua?
Dakika 0 tu nikiamua.
Sawa sawa, ruhusa ruhusa, mwili mali yako, fanya bwana. Si umeamua? Shetani kakutuma, fanya tu, kuna shida? Tuko peke yetu hapa, watatu Mungu.
Kwanza wewe mzee mwenyewe ujue mimi sikupendi ujue. Kwa sababu wewe mzee mchawi. Kwani unafikiri watu hatujui?
Wewe mimi nimekukosea nini?
Wewe mchawi ndio.
Wewe si ndo umemuua dingi yangu, kwani watu hawajui bwana? Wewe ndo umemuua dingi. Wewe ndo umemkata dingi yangu.
Mimi mchawi?
Wewe hapo mchawi. Wewe umemkata dingi yangu, afu dingi yangu angekuwepo mimi nisingekuwa napata shida kama hivi yani. Afu mimi sikupendi tu wewe mzee. Yaani mimi imetokea tu yani mimi sikupendi yani. Afu sio wewe yani mizee yote yani ya duniani. Yaani mizee yote mimi sipendi yani. Yaani mimi nikija kuwa na pesa, mizee yote ya duniani mimi naiua yani. Kwa sababu mizee ndo michawi. Sikiliza nikwambie, nakupa warning yani. Nakupa warning. Yaani nakupa onyo kwanza, mtu mwenyewe hata Kiingereza yenyewe si kama unajua. Yaani warning is better than letter, is better than letter, letter yani fresh yani. Ila mwenyewe mzee naelekea hujasoma mumbumbu, hujui lolote. Unapita tu mimacho kodo yani mimacho kodo kodo. Wewe umekuwa Mondi Platinum mimacho kodo. Sasa hiyo mimacho yako nitakuja kuitofua, nitakuja kuitoboa. Nitaitofua hiyo mimacho usione mpaka unakufa yani. Boya
Ndio utakavyoamua wewe. Si unataka kunitia upofu, unataka kuniua niende monchwale, wewe tu. Hakuna shida.
wa mzee ujue unaleta ngendembo ujue.
Hakuna ngendembwe.
Mimi mwenzako maisha yangu kaburi cheka. Kwenye maji naishi, kwenye mito naishi, kwenye mabwawa naishi. Afu mwenzako nishafanya vurugu kibao hapa mjini, yani nishafanya fujo nyingi hapa mjini.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Kwa michezo yote ya kiuni naijua, afu wazee kama nyinyi dawa yenu ujue ndogo tu ujue. Naijua ujue dawa yako ndogo ujue, nikiamua mimi dakika 0 unapotea katika uso wa dunia ujue.
Sawa.
Nitakupoteza.
Nipoteze.
Sasa usipende kunifuatilia. Mimi nikifanya tukio ni ile mshindo baridi mimi natembea, sipo yani siwezi kuonekana. Sasa nakwambia kwa mara ya mwisho, sipende unifuatilie. Nitakuja kupata alama dunia nzima utaniona mimi mtu wa ajabu. Ole wako uwe nifuatilie tena, nitakuja kukupoteza kwenye uso wa dunia. Boya wewe. Unanipeperushia ndege wangu yani, unanipeperushia kila hisi tu ndege wangu unanipeperushia. Sasa kwa taarifa yako, yule mtoto mimi namfuata. Naenda kumfuata tena hadi kwao. Naenda kuvesha baridi. Sasa nikuone mzee mwamba uje uniblock na huko nyumbani. Nitakuona wewe mwamba kinoma, ni ukija kuniblock na huko nitakuona wewe mzee mwamba. Mtoto kajaa kwenye 18 baridi yani fresh, mtoto anataka niende nikaveshe, nikaweke mambo yangu afu naletea ngendembwe hapa. Sasa ule wako siku nyingine unifuatilie tena na kukata kichwa naenda kukuzika mbele ya safari. Wewe tengedembwe nitakuonyesha.
Anikate kichwa. Anitoboe macho, aniuwe monchwali. Ah, sio bure huyu mtoto. Kosa langu nini? Hata marehemu baba yake hakufikia hapa. Leo hii huyu mtoto anazaliwa namuona. Ananitishia amani mimi? Huyu mtoto. Mtoto wa rafiki yangu kabisa huyu. Ananambia maneno ya kunitishia amani mimi? Haya. Mwenyezi Mungu ndio haki.
Kila siku yani kiti kwa tati. Afe mtu afe Masai. Yaani Mungu na binadamu. Ni hakuna kulemba. Titi for tati. Sasa mimi nashangaa ujue vitu vidogo kama vile mnakuwa mnalemba mnayumba rafiki zangu.
Hamna bro, pale emergency tu. Yaani emergency.
Emergency kwenye hela. Mimi kila siku naambiaga msifanye makosa.
Chongo mwingine ndio itakuwa fresh.
Ona bwana kila siku.
Chongo tu. Sasa ndio unaanza kwa yaani sana tu.
Itakuwa safi bro. Usihofie yani.
Oya mzee.
Yaani usiwaze.
Yaani huyu hapa mzee kila siku mimi naambiaga huyu mzee mieyusho. Huyu mzee kavu. Kwani hajaona sehemu zote za kupita mpaka apite hapa? Ina maana barabara zote yani barabara zote yani hajaziona mpaka aje kupita hapa.
Hii njia kubwa. Hii njia kubwa Zebaki, lazima apite.
Huyu mzee ananifuata mimi, mimi naambia mimi naelekeza.
Staili gani sasa?
Mwacheni aongee.
Umesikia mzee, wewe nenda tu usikilize huyo hapa
Ongea tu.
Unasemaje?
Wakati wako ongea.
kijana tu. Kijana unamsumbua tu mzee wangu.
Wakati wangu eh?
Ongea.
Basi ngoja mimi nikufundishe kitu sio unanichukulia mimi ngapi?
Sawa, sawa.
Oya oya sikilizeni wanangu tutazinguana ujue msilete.
Achana naye.
Ujue mimi mwenyewe lunda wa mzee.
Achana naye. Bwana mzee.
Usilete ngendembo nitakugeta dakika 0.
Bwana achana naye, achana naye, achana naye bwana Zebaki, achana naye.
Mimi mwenyewe nina roho mbaya, mimi mwenyewe lundo ujue.
Achana naye bro.
Mwacheni aongee uhuru wake.
Achana naye, achana naye Zebaki.
Tulia! Tulia!
Achana naye bwana Zebaki, achana naye.
Nitakuja kumfanya kitu kibaya ujue mzee ujue.
Kafanya nini sasa bwana, na anapita njia mbona
Kila siku naambia mzee mchawi.
Huyu domo mali yake, mwacheni aongee. Mpeni uhuru.
Leo Umemwona kivipi mchawi Zebaki?
Mwacheni, mwacheni, mwacheni jamani. Huyo ngoja.
Umemwona vipi sasa? Kwani wewe mzee vipi?
Huyo kiu yake
Kwani wewe vipi mzee?
Zebaki, achana naye.
kunipiga, mwacheni anipige, nipige.
Tafadhali, tafadhali.
Nipige, mwacheni anipige, mwacheni anipige.
Nini bwana? Zebaki, hiyo laana hiyo
Nipige.
Unamsikia?
Zebaki, Zebaki.
Achana naye.
Mwacheni, katumwa na Mungu huyu, mwacheni.
Achana naye bana Zebaki.
Wewe subiri kwa.
Achana naye bana Zebaki.
Umesikia?
Wewe mwanangu,
Zebaki bana, achana naye. Achana naye bro. Achana naye. Achana naye bro.
Sisi hatukuruhusu ufanye kitendo kama hicho hapo.
Baba laana hizi.
Umesikia Zebaki? Huyu mzee kama mzee wetu sisi.
Laana hizi, achana naye bana.
Tatizo liko wapi? Sinapigwa mimi. Mwacheni anipige jamani.
Naona mimi nambunda huyu mzee.
Ni
Mimi nambunda.
Achana naye bana.
watu kama umemaliza niondoke zangu.
Achana naye. Achana naye Zebaki, achana naye.
Wewe usitaki kunipiga.
Achana naye.
Achana naye baba.
Wewe mzee ujue usilete ngengenge ujue.
Na unajua mzee kama yupo maskani huyu, yani
Utaiharibu siku Zebaki.
Mwacheni, Yesu anataka kunipiga. Mwacheni anipige, atoe kiu chake.
Wewe mzee kama mzee wangu mimi huwezi ukapigwa, tukawa tunakuangalia huyu wenyewe ni ndugu yetu, tuna
Wewe asipige wewe kama nani?
Mimi nipo hapa aniue. Leo mimi nataka kufa jirani wangu huyu. Kuna tatizo gani?
Nitakuwa kweli? Nitakuwa kweli afu nitakuchimbia kaburi bila mwanandani ujue.
Sawa.
Nitakufukia mzima mzima ujue.
Hakuna shida, hakuna shida. Hakuna shida. Mwacheni.
umesikia? Zebaki.
yule kama mzee wa nyumbani baki.
Hayo
Achana naye.
Hebu niache. Oh, niache mwanangu.
Achana naye.
Niache naye, niache.
Achana naye bwana bro. Achana naye bro.
Huyu ana nia mimi ya kutaka kunipiga na kuniua. Mwacheni aniue.
gani Zebaki?
Mzee nenda epusha shari bwana mzee.
Ni kitu gani?
Nenda epusha shari.
Wewe
Mzee
Anasema mimi
Hiyo
mwacheni anipige.
nambunda. Ninambuta.
Sawa sawa. Nipige.
mtu mzima bwana.
Tulia.
hapa ujana unamsumbua mzee wangu zamani, umeona hii njia
Achana naye bwana. Achana naye. Mzee.
Hata wewe unataka kunipiga mimi?
wote wanapita.
Nenda bwana.
Wewe unataka kunipiga mimi?
Bwana.
Usifanye hivyo.
Achana naye bwana, achana naye bwana.
Huyu mzee kama mzee wetu sisi.
Wewe msiniambie kitu kama
Ushaelewa?
Yaani kama mzee wa maskani kama mzee wa
nani? Wewe kama nani?
Mimi sio kitu.
maskani bwana mzee wangu.
Sababu kwani kafanya nini?
Acha bwana Zebaki kafanyaje njia tu hii baba.
Mimi sio kitu. Siku yoyote fanya maamuzi yako ya
Kafanyaje nini mzee?
Achana naye bwana.
kunipiga mimi.
Hii njia mzee anapita.
Tembea basi.
Achana naye bwana.
Tembea.
Mzee samani bwana.
Hakuna shida.
Mzee kakufanyia nini Zebaki?
Ruhusa. Shambulia mwili mali yako, shambulia. Umetumwa na shetani wewe, shambulia.
Mbona unataka uharibu siku Zebaki? Unataka uharibu siku Zebaki, tulitulia pale. Sasa nataka
Wewe ndugu yangu wewe, huyo marehemu babako mimi hatukufikia hapo. Wewe unataka kunipiga mimi wewe? Unafikia hapo kutaka kunipiga mimi wewe?
naomba msamehe bure tafadhali.
Oya fresh basi tembea.
Hizo ndevu zako ulizoota juzi hizo ndio nitetemeshe mimi? Sawa, haki yako. Ua. Ua.
Chawi kwa macho unavyofikiria.
Taratibu Zebaki, yule kama ni mzee wetu sisi.
Baridi tembea. Alafu sikiliza nikwambie mzee, yani popote ninapokutana na wewe, yani sehemu yoyote tu, ama zako ama zangu,
Baba nenda tu.
Kwani kuna matatizo?
fresh tu.
Hata leo ni uwe.
Fresh unamsikia?
Ua. Tatizo mwacheni anipige. Nipige.
Achana naye bwana.
Nipige.
Achana naye bwana.
Mzee, naomba samani.
Achana naye bwana.
Nini wewe?
Samani, naomba samani, naomba msamehe bure.
Umeota ndevu sasa hivi?
Achana naye. Nenda mzee.
Zebaki. Vipi?
Vipi bwana?
Mbona kijiwe nataka tukione cha utupu Zebaki?
Wewe unataka kunipiga mimi?
Sasa wewe sikiliza nikwambie mzee, popote ninapokutana na wewe, yani popote ninapokutana na wewe, ama zako ama zangu, fresh.
Fanya maamuzi wewe utaniua.
Fresh tu, popote ninapokutana.
Uwe. Uwe.
Wewe unanifikiria matatu.
Uwe. Uwe tu.
Achana naye nenda tu.
Bwana ule ujana tu unamsumbua mzee wangu.
Nini bwana?
Tafadhali yule achana naye.
Mdogo wangu Zeba, hivi mambo gani unamfanyia mzee Msisili mdogo wangu? Unajua kitu unachokifanya ni kibaya sana. Habari zako unazozifanya sio sawa. Kwa nini unamfanyia ukorofi mzee Msisili? Zeba, umesahau kwamba mzee Msisili ni baba yetu. Kabla hajafa baba ametuelekeza. Yule ndiye baba yetu mlezi. Tumtegemee yule kama atatangulia yeye. Tumkimbilie yule kwenye matatizo yetu. Yule ni jicho la tatu la kwetu sisi. Anatuangalia, anatusaidia. Leo hii unamfanyia ukorofi kweli? Unaona uko sahihi? Unakosea.
Bro, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ujue mwamba wangu kinoma, yani mwamba wangu yani ile ile. Lakini kuna kitu wewe bro bado hujakijua. Yule pale mzee Yule ndo kamkata dingi yetu. Yule mzee ndo kamuua dingi. Mimi sinakupa.
Bwana
Yaani mimi nimekaa au sio? Nimekaa kisaikolojia, nimechunguza kwa sababu mimi najua mambo ya psychology, economy, economic that things vyote navijua yani. Yule mzee ndo kamteta. Yaani yule mzee ndo yani ndo kamuua dingi. Mimi si ndo nakuelekeza. Mimi sinaelewa hivi vitu.
Zeba. Hebu ngoja Zeba, hebu acha maneno yako.
Yaani sikiliza, yani mimi ki psychology, ki economics, yani that's why yani economics, yani mimi naelewa yule mzee ndo kamkata dingi.
Huko unapofika sasa ndio kubaya zaidi. Wewe kweli yule mzee amue baba yetu kwa kisa gani sasa?
Mimi si ndo nakuelekeza sasa bro.
Watu walikuwa marafiki na mpaka baba anaacha maagizo yale ni kwa sababu anaamini yule ni kama ndugu yake. Kifo ni uhai, mdogo wangu, usifike huko kote. Yule ni baba yetu, upaswi kufanya hivyo.
Mimi siwezi kuwa na dingi kama yule. Yule pale kamkata dingi yetu hivi hivi rafiki yangu, afu bado yule mzee mimi nakwambia nitakula naye sahani moja mpaka dakika ya mwisho.
Baraka za ule mzee ni sawa sana baraka za baba yetu mzazi.
Baraka. Yaani bro unategemea katika maisha yako yote utapata mibaraka mwamwamwa kwa ule mzee. Pale bro upate kitu na usipoangalia hata mwenyewe ujue atakukata ujue bro, kujipendekeza kwako siku moja atakukata atakupoteza mzima mzima ujue. Sema ujui. Ushanielewa? Wewe hujui kitu ila mimi nakwambia kwa sababu mimi siku zote nakwambia gani mimi mwezio kama amri yangu mizee yote ya duniani ife yani. Sisi unanielewa vizuri na ule mzee yani namchukia bora afe leo yule akifa mimi nitafurahi, nitawaita wanangu wa gula shingo, nitawaita wanangu wa tupa tondoki, nitawaita wanangu wa Argentina wote nitawaita, yani fresh tunakaa tunafunga kigodoro kwenye msiba, si tunafunga kigodoro, tunakula ganja, tunakula pombe, yani fresh, yani safi baridi, kwa sababu ule mzee mimi silipendi kinoma.
Wewe umekumbwa na pepo gani wewe? Yaani mimi kweli naongea na wewe katika mambo ya maana, unaniambia mambo yako ya ubishi mbele, sijui Argentina manywele, sijui mgula shingo, unaniambia mimi masuala ya Argentina. Mimi wewe uzonge tabako nafikiri una kwa wazee kama wale. Zeba umechanganyikiwa. Zeba unataka unifanye mimi niishi kwa shida hapa. Unajua tuko wawili tu peke yetu. Unajua yule mzee ndio kama mzazi pekee alibaki hapa. Hatuna baba, hatuna mama.
Mimi sinakupa kiintelligence.
Kwa hiyo intelligence, kwa hiyo unaniambia mimi masuala ya gula shingo, unaniambia mimi masuala ya ubishi mbele, si Argentina manywele. Mimi unaniambia mambo yako hayo ya kijingani, wakati mimi nakuelekeza jinsi gani tunatakiwa tuishi na ule mzee. Ujue usichukue maneno ya kijiweni huko unapokaa ukaanza kuleta katika maisha yako ya kawaida huko. Ushafanya mambo mengi.
Bro, mimi nakuelekeza kwa sababu gani? Yani ile mzee ikifa kwanza inatumalizia uhai tu. Ile mzee imefika miaka mingapi ife tu na si angalau tutambe.
Inatosha, inatosha. Maana mimi sio mgomvi wako. Ila mimi ni kaka yako na kusii. Mimi nakwenda. Nakwenda Zeba.
Bro, nazingua wewe nenda tu.
Ndio naondoka hivyo.
Wewe nenda tu fresh.
Lakini umeelewa maneno yangu.
Mi fresh kama mbwai mbwai tu fresh.
Hayo maneno unaosema hata baba akisikia atakasirika huko alipo. Mama akisikia atakasirika.
Sasa bro, faza huko alipo mimi nahisi kwanza ndo anafurahi hivi ninavyofanya kwa sababu usikute faza mwenyewe yupo ndani kwake kwa ule mzee. Nakwambia.
Kwa hiyo naamini kabisa baba yuko ndani. Hivi wewe Zeba una matatizo gani? Sikia mdogo wangu, mimi nakusii kama kakaako. Mimi ni kakaako. Kwa makini. Hebu jaribu kubadilika mdogo wangu. Yule mzee Msisili wewe, yule akulogi wala kufanya nini? Hiyo unaotafuta ni shida nyingine. Umefika mahali unamdharau hadi mzee Msisili. Unafika mahali unamtukana mzee. Mzee Msisili amelalamika sana. Unajua amesema maneno mangapi? Wewe uogopi? Nikwambie. Vitu vilivyokatazwa duniani ukiangalia mambo ya kamari kamari haya sijui nini nini wizi vitu vingi, lakini kitu kikubwa maneno maneno na wazee. Tena hasa wazee wenyewe akiwa kama mzee Msisili ambaye ni baba yetu. Unafupisha uhai wako. Na kusii.
Sasa bro, mimi nakuelekeza na hayo matatizo mimi ndo nayataka sasa. Afu baridi kama mbwai mbwai. Yaani fresh fresh itakavyokuwa poa, hayo matatizo mimi ndo nayataka.
Mimi kaka yako, lakini Zeba naye kwambia mimi kaka yako. Unajua umefanya mambo mengi lakini haya yamezidi vipimo sasa.
Fresh tu bro, yani mbona fresh? Afe mtu afe Masai, yani Mungu na binadamu. Fresh. Mimi ndo nakupa intelligence.
Lakini Zeba unajua uzongetaba wako sio kwa wazee kama wale.
Eh?
Unajua unawatishia vijana wenzako lakini mzee akupigi ngumi. Mzee akurushi mshale. Maneno maneno na wazee mabaya.
Hawezi kunifanyia chochote, mimi nakula ganja nyingi, kwanza kuniloga tupu kanishindwa. Ndio maana unaona ananifuatilia kwa sababu kuniloga kashindwa. Yule mzee.
Ile mzee akuloge wewe.
Mimi si ndo nakuelekeza yule mzee kamkata nyingi.
Hapo ndio mimi na wewe tunaposhindana.
Mimi siogopi na yule mzee anavyozidi kunifuatafuata hivi ndo nitakuja kumchinja pale pale nyumbani kwake namchinja.
Zeba, haya mimi naenda. Kwa heri.
Fresh tu, fresh tu.
Haya.
Mbona baridi yani safi kama kwa mzee safi kauza nyumba Mburahati kaenda kuhamia Masaki bila Afu fresh.
Sawa sawa.
Kama Fidikiu Farid Kubanda fresh. Akileta tanoma mi fresh. Yani fresh fresh tu. Utaniambia nini huyu mzee? Mzee analeta ngetembo rafiki yangu naona fresh, mi fresh tu. Fresh tu. Wewe mzee vipi?
Mimi nakusikiliza unasemaje?
Ujue sikiliza nikwambie wewe mzee. Yaani leo siku mzima sijalala. Yaani sijapata kabisa usingizi. Yaani nimekaa kwenye kitanda ujue usingizi haujaja kabisa yani. Kila wakati tunakufikiria wewe. Yaani kila muda nikilala, nikiamka, yani nikistuka na kufikiria wewe.
Kwani wewe una matatizo gani baba?
Wewe nani mpaka nikufikirie? Na kwa nini nikufikirie wewe?
Kwani wewe ulikuwa unasemaje?
Wewe mzee mchawi, sababu najikuta kama sielewi yani. Yaani muda wote tu, yani wakati wote tu mimi nakuwaza wewe.
Sasa kama unanifikiria mimi sikufikirii wewe kabisa.
Yaani baada ya kukaa, niwaze demu wangu, nimwaze demu wangu fresh baridi, eti nakuwaza wewe. Sasa wewe nani? Muda wote nakuwaza wewe. Wewe mzee una mauzauza wewe. Kwa nini kuwaza wewe? Wewe nani mpaka nikuwaze?
Hiyo shauri yako mwenyewe. Kama unaniwaza mimi sikuwazi wewe.
Ndio maana nakwambia mzee una mauzauza wewe. Wewe mzee mchawi una mauzauza, una madudu wewe.
Mimi.
Wewe una madudu sasa, hayo madudu yako hayo. Hayo madudu yako jua usiniletee mimi ujue. Kwa sababu gani? Yule mtoto mimi kanizingua kinoma yani. Au sio? Mimi nimeenda kule mtoto yule kanizingua yani ulivyompeperusha yani kama umempeperusha moja kwa moja. Mimi nataka nenda nikavesha na shangaa mtoto ananizingua. Kwa nini anichomolee? Kwa nini anichomolee?
Wewe si uliniambia kwamba mimi kama bingwa kweli nikamzuia kwa alikwenda. Sasa umevesha.
Sikiliza nikwambie ujue mzee, mimi nina roho mbaya. Yaani mimi nina roho mbaya ujue. Nitakuja siku moja nikichoma hiki kibanda chako chote wewe na familia yako. Afu dunia nzima hii itaniona mimi mtu mbaya.
Nikatoe kiberiti uchome moto.
Wewe unauweza ugomvi. Ugomvi vita, siku zote ujue ugomvi vita.
Ugomvi si wewe ndio unakuja na ugomvi? Nikatoe kiberiti nikupe uchome moto.
Ndio nakwambia ugomvi vita, afu sikiliza nikwambie ujue. Yaani kama ulikuwa ujue mimi mwenzako nishapigana sana vita vya mapanga Pakistani huko. Yaani shika panga kata kichwa kata mkono.
Kwa hiyo unataka kunikata kichwa mimi?
Dakika sifuri tu.
Kwa hiyo nikatoe panga.
Hivyo mzee unajiamini nini ujue?
Mimi sio kama najiamini mimi, ndio nakueleza nikatoe panga na hicho kibiriti uchome moto nyumba na mimi unikate.
Mimi mwenzako nina roho mbaya. Yaani mimi nina roho mbaya ujue.
Wewe una roho mbaya?
Ndio nakwambia mimi.
Mbona watu wanyime riziki?
Nini?
Mbona watu wanyime riziki, wanakula, wanakwenda chooni?
Wewe usiniletee madudu ya mzee, usiniletee maneno yako ya kijinga kijinga, usiniletee madudu. Nitakuja kukufanya kitu kibaya ujue. Hadi leo mimi nikimfikiria binti yangu, yani jinsi ulivyomkata yani. Yaani jinsi ulivyomkata ni mimi inaniuma kinoma.
Nimemkata mimi.
Wewe ndio umemkata, kwa nani asiyejua? Hasa nakupa nafasi ya mwisho. Yaani nakuja, yani nakupa nafasi ya mwisho yani. Usiendelee kunifuatilia.
Hakuna inawezekana kweli kawa ya mwisho hiyo.
Na leo ile asubuhi uje nimekuamkia wewe. Yaani leo mashetani yangu yote yameamka kwako. Wewe mtu mzima ovyo. Afu nyinyi watu wazima ovyo kama nyinyi, mbona mimi nishao wenzako wengi huko kita, wengi tu hapa mtaani uliza, wengi tu nimeshakomesha sana. Yaani nishapa dawa yao sana. Hasa na wewe dawa yako ipo jikoni.
Kwa hiyo nataka kunikomesha na mimi.
Dakika sifuri tu. Mimi nakufukuza katika uso wa dunia, dakika sifuri tu mimi nakufukuza.
Mimi si nishakwambia fanya maamuzi yako hata sasa hivi. Mimi nimeshakupa ruhusa hiyo, niue. Nimezaliwa siku moja, nitakufa siku moja.
Na mimi nitakuua kweli. Ni wazee kama nyimbo dawa yenu ndogo. Mimi nakuelekeza kabisa, mimi mwenyewe si mtu mbaya.
Sawa.
Mimi mwenyewe najiamini, yani baridi kama mbwai mbwai tu. Fafu fresh, siogopi mtu, hakuna mbwa wote, hakuna paka wote anaweza kunisumbua hapa kitaa. Ushanielewa? Wewe uliza, uliza East Africa nzima ile. Zebaki nani? Utaambiwa Zebaki Mako Dinda, Mako Stamina. Zebaki Wangendaba, Zebaki Fidel Castro, Kiburi Kimusuli. Mwanzo mwisho ndo mimi.
Tatizo lako wewe maneno mengi, vitendo hakuna. Timiza vitendo, niue. Mimi mwili mali yako.
Mimi nimekuja kupa onyo la mwisho, yani ile hapa onyo la mwisho, yani lile onyo kubwa lile la mwisho.
Kidole basi.
Kidole kimefanyaje? Nitakutia panchi moja, nitakutilia mgumi wa shingo.
Shingo hii hapa kata. Kata!
Ujue nitakuja nije nikupe, yani nitakutia panchi ya kichwa, nitakutia gumi la roho, ujue nitakupa mgumi wa roho.
Sio roho hiyo hapa, roho hiyo hapa. Toa roho. Toa roho. Kwani tatizo nini?
Nitakutia panchi moja maridadi ujue.
Tatizo wewe maneno mengi, fanya vitendo.
Oh, ujue kama mimi senpai, mimi senpai. Boya, sasa nakwambia kwamba hii ni ndio nafasi ya mwisho. Hii nafasi yangu ukishinda kuitumia hii, nitakuonyesha kitu ambacho maishani mwako adui wako hujai kukiona katika maisha yako yote. Mimi nakwambia hii nafasi ya mwisho ujue.
Na kweli ndo nafasi yako ya mwisho hii.
Nini?
Itakuwa ya mwisho hii nafasi. Yeah.
Hii nafasi ya mwisho kwako.
Mimi naiunga mkono, hiyo ndo nafasi ya mwisho.
Na mimi ndo nakwambia sasa, wewe wako uendelee kunifuatilia, nitakuja kufanya kitu kibaya sana maishani mwako. Boya, unaniletea ngendembwe mimi. Yaani nyie mizee ujue nyinyi, sikilizeni niwaambie, nyie wazee mnatakiwa mfe. Yaani mizee yote hii, mizee yote nyie mnatakiwa mfe.
Sasa na wewe ukiwa mzee ufe.
Sasa unafikiri mimi nazeeka? Mimi sizeeki.
Jiwe la mzimu wewe.
Chuma nondo, yani mimi sizeeki.
Sawa sawa.
Lakini nashangaa tu wanakofa vijana afu wazee kama nyie mnabaki wazee wenyewe wachawi. Boya, sasa ndo nimekwambia nimekufa nafasi ya mwisho ole wako. Mimi mwenzako siogopi mtu wote. Uliza East Africa yote, kitaa chote wananijua mimi nani. Wewe nashangaa mzee unijui vizuri. Sasa endelea. Na kuelekeza kabisa ni mzee. Yaani mimi sikupendi ujue. Sikupendi wewe mzee, sikupendi. Wewe endelea. Sasa ndo nishakupa habari yako.
Sawa.
Nakupa siku tatu, ukileta ujinga unakufa. Ukileta ujinga unakufa.
Eti aniue. Bange baya kalivutia wapi sijui roho niue. Niue. Wewe unaweza ukaniua mimi. Sanga hilo lipite wapi hapa? Mimi. Hadisi hiyo. Sawa. Kabla sijazulika mimi utazulika wewe. Sasa unasema mdomo niue. Kwani tatizo nini? Wewe niue mimi tu. Vijana wana kazi hawa. Ujana unawasumbua tu. Watu tumekula vitu vingi sisi. Tumepita mwingi sisi, eti kirahisi tu niue mimi. Nitakupiga ngumi ya roho. Hujanipiga wewe, wewe ndio unapigwa na Mungu. Pumbavu.
Shikamoo baba.
Marahaba, karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Mbona hiyo? Shikamoo. Marahaba. Karibuni.
Asante, sisi tumekuja. Baba, sisi wanao tumekuja, lakini huyu mwanao yuko hivi hali yake.
Anaumwa?
Hapana, haumwi. Ila tu haeleweki eleweki.
Haeleweki eleweki vipi?
Amekuwa kama vile ana gani sijui kichwani. Sawa. Mzee, wewe ni mzee wetu. Na hili tatizo linaonekana lipo kwako. Kwa tusaidie.
Lipo kwangu mimi nimefanya nini?
Huyu ni mwanao. Na kwa hali hii sasa naona hakuna maisha tena hapa. Msamehe baba.
Sasa bwana nimsamehe huyu kanifanyia nini?
Bila wewe mzee wangu, huyu ataendelea kwa hivi hivi.
Sawa. Sasa bila mimi nimemfanya nini?
Ni yeye sio wewe. Yeye ndo alokufanyia. Alikufanyia mambo mabaya.
Kafanya nini?
Mzee. Kafanya mambo mengi sana, wewe mwenyewe unajua.
Kwangu mimi?
Mzee mwenyewe unajua alichokuwa anafanya. Sio kitu kizuri kwa kweli.
Sikumbuki. Huyu bwana hakuwa akifanya chochote, alikuwa ananiheshimu tu. Tunaongea, tunasalimiana. Hana kosa lolote, hana. Sasa mimi
Baba, hata mimi mwenyewe ulishaniambia. Na mimi nilimuonya, lakini alikuwa anaendelea anasikia. Kwa hiyo baba, alichokuwa anafanya sio kizuri. Wewe ni mzazi wetu, wewe ni baba yetu, kwa hiyo naomba umsamehe.
hajafanya chochote mbona? Bwana mdogo, mimi sina cha msamaha, mimi nachoomba tu nyinyi nendeni jamani.
Bro, kazia sasa. Ndio ukazie sasa.
Sasa nikazie nini? Na sasa una wewe nilivyokuwa nakuzuia sasa usifanye mambo ulikuwa unafanya nini? Si nilikwambia mimi hilo jambo baya tunamaliza.
Haina haja ya mzozo jamani, nendeni nyumbani, sina msaada na huyu bwana. Msaada gani nitakaotoa mimi?
Baba, sisi hatuwezi kuondoka. Sisi hatuwezi kuondoka hapa baba. Yaani kwa sababu mimi nikiondoka mimi nitaishi naye vipi? Na mimi unajua mimi sisi hatuna baba, hatuna mama. Baba yetu ndio wewe.
Sasa ulichotaka wewe nini?
Mimi nataka umsamehe ili huyu abaki kuwa salama kwa sababu hujamfanya kitu. Hujamloga, hujamfanya, lakini nadhani kutokana na matendo yake, kwa hiyo naomba basi umsaidie. Ili
Mimi nasema kwamba huyu mimi sio babake.
hapana baba.
Na mimi huyu bwana sijamfanyia makosa yoyote.
Ndio, hujamfanyia lolote baya.
Sasa nimsamehe nini?
Lakini ni kutokana na mambo aliyokuwa anakufanyia wewe. Hii ndio yamemzuru.
Huyu mtu mimi hajanikosea.
Mzee sio nzuri hiyo mzee.
Hajanifanyia tatizo lolote. Leo nitamke nimemsamehe, kanifanyia nini? Mimi huyu hajanifanyia kitu kibaya.
Mzee, mimi naomba unisamehe yani kabisa mimi mwenyewe kabisa, yani ile kia ni baridi ile fresh ile kia ni mzee, mimi naona kabisa mimi nimekukosea.
Mimi bwana naomba nirudi jamani.
Mimi na
Rudini nyumbani, sina cha kutoa.
Baba. Sasa kazana basi na wewe mwenyewe.
sasa bro, tatizo nashindwa kumwelekeza mzee jinsi ilivyo.
Sasa nimuelekeze nini?
Mwelekeze vizuri.
Kwani mbona nilivyokuwa nakuelekeza ulikuwa unashindwa kunielewa? Sasa unang'ang'anizaje yeye anielewe? Sasa nimuombe mwenyewe sasa.
Mzee, mimi nisamehe mzee wangu, adhabu nimeipata ni kubwa sana hii mzee. Mzee napata shida yani mzee, yani si hata nikwambieje mzee.
Umenikosea nini? Sema mwenyewe.
Mimi nimekukosea sana mzee, mimi najua mimi mwenyewe naona kabisa ni
Nini?
Wewe si ndio ulikuwa unajiita mwamba?
fresh.
Sasa unasema nini? Wewe si ulikuwa unamwambia mzee wewe mwamba?
Mwamba wapi bro? Mwamba wapi bwana?
Mzee, wewe ndio baba yetu. Wewe ndio mzazi wetu. Tena baba, mimi nakukumbusha tu. Labda umemsahau rafiki yako. Baba yetu sisi alikuwa rafiki yako mkubwa. Wewe ni sasa hivi ni kama mzazi wetu. Wewe ndio ulioachiwa jukumu la kutulea sisi. Baba yetu amefariki, amekuachia wewe. Na mara zote tumeishi na wewe ukiwa unatulea. Sasa kama umesahau maagizo ya baba ya wewe kutulea sisi, sawa mzazi wangu, lakini ujue shida hiyo utanipa mimi. Sababu mimi ndo nitakayekaa na wewe. Naomba baba utusamee. Na kumbuka urafiki wenu wewe na baba. Mimi nakuchukulia wewe ndo mzazi wangu uliobakia. Na sisi ni wanao. Alichokuwa anafanya Zeba sio kizuri kwako wewe hadi kwa wazee wengine wote wa hapa. Na mimi nilimuonya sana, hakuwa anaelewa. Sasa ndio maana mimi nimekuja naye hapa umsamehe.
Mzee. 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 Mimi najua nimekukosea yani. Najua kabisa mzee, mimi nimekukosea mzee. Mzee nionee huruma, napata sana shida mzee, napata sana shida, napata sana shida mzee.
Bwana mdogo. Bwana mdogo.
Na
Kwa maneno uliyotamka umenirudisha mbali sana. Hapo ulipogusa pa marehemu babako umefika mbali. Ni kweli baba yenu alikuwa rafiki yangu, lake langu lake, na kweli ametamka pindi atapokufa nyinyi ni walee kama watoto zangu. Lakini nashangaa hapa katikati tena ikawa mambo tafalani. Mtu nakuja kuambiwa mimi kavu, mimi dingi, mimi mchawi, nimemloga rafiki yangu, maisha yake huyu bwana haendi kwa sababu nimemloga babake. Mimi nikashangaa sana. Mimi inaniuma sana kufa kwa yule bwana. Mimi inanikumbusha amani, naweza nikalia mimi hapa.
baba basi hata usilie baba.
Mimi naweza nikalia jamani hapa.
Sio hivyo baba.
Mimi nimuoe rafiki yangu, anichinje, anitoe shingo, anipige ngumi ya uso. Mimi nilikuwa namwambia nipige. Kwani kuna hasara gani? Sinamfuata rafiki yangu? Urafiki wetu utaendelea huko ahera.
Baba, hatuko huko baba.
Mimi ulivyomleta nilijua anakuja kunimaliza.
Hapana.
Animalize tu mimi. Mimi animalize tu bwana.
Hapana. Sio hivyo baba. Sio hivyo baba, hatuko huko. Tupo kwenye tu kuomba msamaha. Baba, msamehe basi. Kama unamkumbuka rafiki yako na yale maagizo aliyokuachia, basi hebu tumia hekima zako.
Mimi.
Hapana baba.
Hapana, najua alikosea baba.
Sawa bwana, mimi nimekusikia.
Ndiyo.
Mimi nimekuelewa. Basi mtoto bwana akiunyia mkono hukati. Utabakisha ukae ule mkono uendelee kuishi katika mwili. Nikimwasi huyu nimemwasi rafiki yangu.
Ndiyo.
Mimi huyu bwana naweza nikamsamehe, lakini kwa masharti.
Masharti.
Mimi humu ndani na mtoto wangu, binti yangu wa kike. Huyo binti hasemi, haoni, hasikii wala hatembei. Sasa ili msamaha wangu uende sawa, ili nimsamehe huyu bwana, nimsafie nia aishi vizuri katika hii dunia, amuoe. Ndio hivyo.
Sasa huyo binti yako ambaye atembei, haoni wala hasemi wala hasikii.
Simuona bro. Mimi nakwambia mzee kafu, mimi nakuelekeza kabisa mzee kafu yani.
Sio kavu sasa mzee, sasa kwa nini
Sasa mimi kama kavu, kama mbichi, kama imeoza, mimi naomba muondoke.
Sasa mimi nitamua vipi kilema?
masharti yako makubwa sana mzee? Yaani sasa mtu amoe mtu atembei, haoni, hasemi, huo si mzigo? Na mzigo wa milele sasa.
Sasa kama masharti yangu makubwa, nendeni, mimi sikuwaita.
Sasa kwa hiyo hata mimi mzee naona kama ulikuwa huna nia ya kutusamehe. Wewe kutupa mzigo, ndio maana wewe hatujawahi kumuona hata mtoto wako hata siku moja.
Sawa.
Toka tuishi na wewe hapa, toka tuzaliwe sisi hatujamuona. Alafu wewe sasa utupe sisi huo mzigo.
Sasa jamani, kama mnaona hivyo, mimi sijawaita hapa, nendeni nyumbani.
Bro, si umeona?
Sasa sisi tumekuja hapa kwa ajili ya utusamehe. Sasa hayo masharti unaotupa makubwa, huyo mtoto huyo kweli sisi tutaishi naye vipi wakati mtu wenyewe kumbe hatembei? Haoni, hasemi wala hasikii.
Basi jamani, kama hamwezi hivyo, naomba mwende nyumbani.
Mtu sawa.
Bro, mimi si nilikwambia, mimi nilikwambia ule mzee ni gumu kabisa. Sasa sio hata hapo sasa hataki kunisamehe sasa mimi.
Hiyo hata kama hata mimi mwenyewe siwezi bwana mimi.
Mimi nilikwambia bro mzee kafu.
Basi kama hamwezi, nendeni.
Hata mimi mwenyewe siwezi kukubali.
Mimi sijawaita hapa, mmekuja wenyewe.
Sisi tumekuja sasa ndio, lakini kwa mzigo sisi hapana.
Basi
Wewe unataka kutupa mzigo sasa. Hiyo adhabu hiyo si ya miaka nenda rudi.
kwani kuna ugomvi?
Twende. Kama hivyo umeshindwa kutusamehe.
Nendeni, hebu ngoja kwanza bro. Yaani nahisi maluolua kichwa chote kina yaani da.
Ngoja nini sasa? Hii imeanza tena.
Yaani kichwa kama kinazunguka hivi, yaani kama kina mimi bwana, mimi nipo tayari ku. Mimi nipo tayari fresh kama mbwai, kama fresh kama nini fresh, mimi na mimi nipo tayari fresh.
Uko tayari
Basi nendeni.
kwa hiyo wewe ile mzigo wewe tukake ndani.
Nipo kwa sababu adhabu unaipata kubwa bro, adhabu unaipata kubwa.
Wewe hata kama adhabu sasa ndio na hiyo adhabu sawa na hiyo kuchukua zigo hilo zigo la nini tukae nalo mzigo.
Bro, hujui mimi adhabu gani naipata. Mimi fresh vovote tu yani kama fresh.
Ndio hata kama adhabu si bora adhabu hiyo kuliko ni kukaa na zigo hilo. Mtu atembei, haoni, asemi wala asikii.
Mimi nipo tayari kwa chochote kile kwa sababu hii kitu ninaoipata mimi MCO, yani kitu chochote naona kama kinazunguka.
Sasa jamani, naona huo mzozo unaendelea. Hamwendi nyumbani?
Bro, mimi vovote fresh tu, mimi nipo tayari, utande tukamchukua mimi niondoke naye fresh.
Unamhudumia mwenyewe.
Baridi tu yani.
Unamhudumia mwenyewe, mimi sihusiki.
Yaani fresh tu bro, yani mimi fresh yani.
Sawa.
Kuwe.
Basi tukishakubaliana yupo ndani hapo. Nendeni mkono wa kulia hapa, chumba cha kwanza cha pili yupo hapo mbele. Mkifanya hivyo mambo mazuri, mimi nitamsamehe huyu bwana na atarudi katika hali yake, hakuna shida. Hakuna. Lakini hilo tu, kama hilo haliwezekani, basi aendelee hivyo hivyo.
Karibuni sana.
Nakwaje?
Safi. Karibuni. Karibuni mkae.
Si hatukae hapa. Sikia. Sisi tunamuulizia mtoto wa mzee Msisili.
Yupi?
Si katambia tuje ndani, tunamtaji mtoto wake tumuone.
Mbona mtoto wake ndio mimi?
Mbona mzee Msisili katuambia sisi tuingie huku tutamkuta mwanae?
Baba yangu ana mtoto mwingine zaidi yangu. Kwa hiyo kuna mtu mwingine humu ndani, si niko mimi? Na ndio mimi mtoto wake. Anavyokuambia.
Hapana, mwanae katuambia sisi yeye ni mlemavu. Kasema mtoto wake haoni, hasikii, hasemi na wala hatembei.
Mimi?
Katuambia hivyo.
Mimi naona, nasikia na natembea miguu yangu mizima hii.
Ndio hivyo tunakuona sasa, tunashangaa sasa. Wewe sio mtoto wa mzee Msisili.
Umeona sasa bro? Ndio maana mimi nakwambia bro, mzee analeta ngendembwe. Alafu mzee anazingua kinoma, yani anabocha.
Hebu kwanza. Mzee Msisili hana mtoto mwingine yeyote zaidi yako.
Hana, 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 hana. Hana.
Ila sasa nikwambie, huyu ndio sawa sasa.
Ha?
Huyu ndio sawa.
Sawa kivipi?
Yaani huyu ndio wa kumuoa sasa.
Wewe bro unazingua.
Chuma hiki.
Ah, kwa unataka mimi nimchukue huyu?
Ndio sasa si ndio sawa chombo hichi.
Ah, bro unazingua. Mimi siwezi kumchukua huyo kwa sababu mzee wake au sio alishaniambia kwamba mtoto wake haoni, asikii, asemi wala atembei. Sasa iweje nimchukue huyu?
Sasa lakini hiki chombo namna hii sasa unakataje chombo kama hiki?
Mimi siwezi bro, nazingua mzee na ngoja, si yuko hapo nje ngoja. Alafu kama vipi baridi tu kama mbwai mbwai mimi fresh tu nitapambana na fresh.
Sasa
Wewe twende, mzee anazingua, ngoja mzee anazingua. Mimi ndo nakwambia huyo mzee kavu.
basi
Mimi kila siku nakuelekeza sasa mtoto mimi siwezi kukubali bwana.
lakini sasa wewe kwa pale kuna tatizo gani?
Tatizo bro ndio ni mzee anazingua, tatizo ulioni.
Sasa mbona mtoto mzuri sana yule, si ndio vizuri?
Kwani alituambiaje?
Mimi nimesemaje?
Au ulituambia mtoto wako mlemavu?
Nimesema mimi?
Baba ulituambia mtoto wako mlemavu. Tembei, hasemi, haoni wala hasikii. Mtoto wako.
Mimi sijasema hivyo.
Si ulituambia mtoto wako atembei, haoni, hasemi wala hasikii?
We bwana ni mkubwa kulikoni huyu.
Ndio.
Mimi kweli niongope niseme hivyo? Ah, jamani hamkunisikia vizuri. Mimi sikusema hayo, we bwana mkubwa.
Wewe kutuambia mwanao kama mlemavu?
Sijasema.
Ila ulituambia haoni, wala hasemi wala atembei. Ulikuwa na maana gani sasa kutuambia mtoto atembei?
Sawa sawa. Mimi nilikuwa na maana.
Ipi?
Mtoto wangu mlishamuona huku Ulaiani anatembea tembea?
Sasa hatujawahi kumuona kwa kweli.
Hamjawahi kumuona.
Mimi kwa kweli toka nizaliwe sijawahi kumuona mwana.
Ndio maana nikasema mtoto wangu mimi hatembei, kutwa imo ndani.
Aha.
Haoni, hana matamanio ya dunia. Dunia ina mambo mengi sana, lakini yeye yale mambo hayaoni. Kila analoliona hivyo naliangalia tu, lakini halifuatilii.
Oh.
Hasikii yale anayoambiwa na wanamume, anayapuuza.
Oh.
Hana maneno maneno. Ndio kwa maana yangu mimi.
Sasa hapo kuna tatizo gani Zeba? Mbona sasa Zeba hiyo si ndio nzuri? Hiyo sasa safi.
Nzuri?
Hiyo ndio nzuri sasa mwanamke akuoa ndio huyo.
Ah, wewe. Mi bro siwezi bwana, mi siwezi. Wewe mtoto tumemkuta ndani, mtoto zuri. Mtoto jeupe, mtoto linapendeza.
Ila kweli mzee mwanao mzuri sana.
So umemsikia ananiambia mimi kavu.
Zeba. Maana yake hapo sasa yani ndio umepata mwanamke mzuri. Mimi sijawahi kumuona mwanao toka tunaishi hapa sijawahi kumuona. Ndio maana anasema alikuwa atembei na atembei kweli. Umemuona? Ushawahi kumuona yule binti?
Bwana bro, mimi nisikilize kitu kimoja ujue. Ujue mimi naona kama mnaniletea madudu ujue.
Sasa wewe unataka mwanamke mwenye tamaa.
Mimi nilishajipanga kwa sababu yeye kaniambia mtoto wake mlemavu na nilishajipanga kuishi na mlemavu. Unanielewa vizuri? Kwa hizo habari zingine mimi sizielewi na mimi siwezi kumchukua huyo mtoto wako, mimi siwezi kumchukua. Ndio nakwambia.
Sasa yule si ndio mzuri, anatembea, anaona, anasikia.
Mimi siwezi bila kumchukua. Kwani alituambiaje mwanzo? Alituambia mtoto wake mlemavu na mimi hapa nishajipanga kwa sababu najua kabisa naenda kuishi na mlemavu.
Kwa hiyo unasemaje sasa?
Mimi simchukui huyo. Alafu fresh mimi siwezi kumchukua. Mzee sikiliza nikwambie, mimi kama kufa bora nife. Kwa sababu nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja tu.
Basi, basi.
Baridi tu.
Nendeni.
Kwa hiyo tunaondoka sasa.
Mimi si twende tu bro, mimi siwezi kumchukua.
Nendeni. Mimi sijawaita hapa, mmekuja wenyewe na miguu yenu.
Twende tu bwana. Ah.
Sijamuita mtu mimi hapa.
Mimi bora nife fresh kwa sababu nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja tu fresh.
Sawa, sawa.
Yule ndio mwanamke mdogo wangu basi tu. Kwa hiyo unasemaje, hutaki?
Sawa, hakuna shida.
Tondoke, mimi simchukui wewe, tondoke tu fresh kama mbwai mbwai tu fresh.
Naomba mtoe ndugu yako. Mimi sijawaita hapa.
Baridi tu.
Mnaniletea mzozo hapa. Kwa nini?
Bro, mimi kama kufa
Nendeni jamani.
Yule umtaki wewe.
kufa fresh. Simtaki.
Yule mwanamke mzuri na mimi umtaki.
Mimi simtaki, yani kama kufa bora nife tu bro, baridi mimi bora nife fresh.
Basi nendeni.
Haya, sasa tunaenda.
Nendeni tu.
Baridi tu fresh.
Hakuna shida, hakuna shida.
Ulikuwa una shida ya msamaha.
Vipi bwana?
Baba, mimi nimerudi. Karibu.
Ndiyo bwana, umesahau nini?
Safari sikuja kwa nia mbaya baba.
Nimekuja baba, mimi nimeona mdogo wangu simuelewi. Sijui ana matatizo gani. Mwanao nimemuona. Mwanao kwa kweli mzuri. Anafaa. Sasa mimi naona kama mdogo wangu kashakuwa vile hataki, nimuoe mimi. Ile riziki yangu.
Ndio mawazo ninayo.
Maana nimeona mwenzangu kadi ninavyomuelewesha haelewi. Mimi mwenyewe kwa kweli nilivyomuona nimetokea kumuelewa sana mwanao.
Maneno hayo yanatoka moyoni au mdomoni tu?
Kutoka moyoni baba, kutoka moyoni kabisa.
Kweli?
Kabisa, na nasema hivyo baba. Kama mimi utanipa ridhaa ya kukaa na mwanao nimuoe, hataishi maisha mazuri sana kama unavyonifahamu. Mimi sina matatizo. Ila namshangaa tu mdogo wangu.
Sasa bwana, mimi bwana sina matatizo na kizazi chenu. Nyie wangu,
Sawa.
watoto wangu wa urithi katika usia. Baba yenu katoa usia mbele yangu kabla hajafa. Pindi nitapokufa watoto hawa walee wako. Usia haupotei. Siku zote usia haupotei. Sasa mimi nitawatupa nyinyi wangu. Wangu mimi. Mimi nilikuwa nashangaa tu yule bwana mdogo analeta migogoro na nini. Nilikuwa namshangaa sana. Nitakupiga gumi la roho, nitakutoa roho yako. Wewe umemloga rafiki yako. Mimi ni mloge yule kweli?
Sasa hili la mwisho ndio linanishangaza zaidi. Mwanao ni mzuri kabisa. Sasa yeye anataka nini tena? Kwani ana matatizo gani mwanao? Mimi ananishangaza sana. Sasa na yote yote umemsamehe, lakini bado mimi naona mwanao yule ananifahamu mimi mwanao.
Kama umekuja hivyo naye anatoka moyoni hayo maneno yako, hilo halina shida. Wewe unataka kukamilisha ule udugu.
Ndio hivyo hivyo na mimi.
Ha? Inaongeza udugu. Pindi mtapokaa, mtapoishi na binti yangu, mkazaa watoto. Mimi nikifa watoto zenu wanafagilia kwa baba yenu, wanakuja kufagilia na kwangu. Wewe unafika kwangu, unafika na kwa babangu. Kadhalika na binti yangu hivyo hivyo. Ni udugu, sio urafiki tena, ni udugu.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Udugu utaongezeka kuliko ni ule urafiki.
Sawa sawa. Kwa hiyo unanipa ridhaa.
Mimi bwana nimekupa ridhaa. Maneno yako nimeyapokea kwa mikono miwili, kwa moyo mmoja.
Sawa sawa.
Ila kitu kimoja,
Ndio.
nenda, mimi nitakaa na binti yangu niongee nayo, halafu wewe njoo baadaye.
Nitashukuru sana.
Mambo yote yatakuwa mazuri.
Sawa baba. Baba.
Na sina shida mimi.
Ndio ndio. Mimi nitaka ridhaa yako.
Ridhaa umepata, hakuna shida.
Sawa baba. Basi mimi ngoja niende.
Haya, wewe nenda.
Mtoto wako mzuri sana. Mimi namshangaa mdogo wangu hadi sijui anataka.
Huko usifike bwana.
Tuachane naye. Baba, mimi nimepata ridhaa yako.
Mimi ushapata, hakuna shida.
Sawa sawa.
Yamekwisha hayo.
Asante baba.
Wewe baadaye ukirudi kila kitu kitakaa sawa.
Sawa.
Hakuna shida hilo.
Sawa.
Huo ndio udugu bwana, eh?
Baba. Baba.
Haya asante. Unaona tu. Haya bwana.
Haya baba.
Haya kama hivyo.
Haya baba mkwe.
Sawa. Hakuna shida.
Kwa nini lakini? Mimi sioni swala la kufikiria sana, yani unaweza kupoteza muda. Yaani mimi kweli nilipotoka huko nyumbani mpaka nimekuja hapa kwa ajili yako bado yani sijui hata niongee nini.
Yaani wewe ujue unanichanganya kinoma yani. Alafu unanivuruga yani, unanivuruga kinoma yani. Yaani mimi naona kama unaniletea madudu ujue. Mimi nishakwambia mimi siwezi kufanya hicho unachokitaka. Mimi siwezi, nishakuelekeza afu unashangaa tu hutaki hata kuelewa yani.
Yaani kinachokupa ugumu ni nini lakini? Bado kinachokupa ugumu wewe kunikataa mimi au mimi sijakamilika au mimi mbaya? Hujui kama mimi ndo mwanamke sahihi kwako. Kweli mimi nyumbani kuja umekuja yaani umenitukana na umenifanya nini, bado nimekuja mpaka hapa bado unioni kama nakupenda kweli. Kweli jamani, kweli nimeacha wavulana wangapi hapa? Nimeacha watu wangapi mpaka nimekuja nimekufuata wewe?
Ujue, sikiliza nikwambie kitu ujue. Mimi nina roho mbaya kinoma. Hivi unajua kwamba wewe ni mzuri sana. Ujue wewe mzuri kinoma yani. Alafu mimi najua kabisa ni nyie wanawake wazuri yani nyie lazima, yani ukiwa na mwanamke mzuri lazima utangaze vita na watu. Alafu mimi nilivyokuambia vile si chombo lidondo, usifikiri kama nimekuponda au nimekufanyaje. Ni chombo lidondo na maana mtoto mzuri sana. Yani chombo yani mzuri kinoma yani. Alafu mwenzako sasa hivi yani nimetulia, sitaki balaa na mtu kwa sababu mwenyewe najijua nina roho mbaya yani nina roho mbaya kinoma. Mimi nishakaa sana nyuma ya nondo. Sasa maboya boya mwingine unapokuja wanajipitisha kwako, ujue naweza nikalichoma mtu biso ya tumbo nikaliua. Sasa mimi hayo mimi sitaki. Ushanielewa, mimi hayo yote sitaki atokee. Mimi nishapigana sana vita vya mapanga huko Pakistani, kata kichwa kata mguu, kata kichwa cha mtu ujue. Au sio?
Naelewa.
Alafu muulize mwanangu wa pale, kuna mwanangu mmoja yupo pale madawa anaitwa Bwigwa Ambado, wewe muulize Zebaki nani?
Kwa hiyo wewe yani yote kufanya haya kwa sababu mimi unahisi labda nitatoa, yani nitakusaliti, si ndio?
Unanipa mtihani ujue.
Sikia nikwambie. Ngoja nikwambie kitu. Ama kitu ambacho hakiwezekani, kila kitu unajiwekea ugumu mwenyewe. Lakini kusema sijui huwezi sijui kuwa na mimi, hapana, sio kweli. Na mimi siwezi kushare na mtu mwingine yoyote.
Sio hivyo, nyewe wanawake wazuri ndio mlivyo, ujue mzuri kinoma yani, wewe mlimbwende. Yani wewe mlimbwende kinoma yani.
Sawa, nimekuelewa, lakini yaani sijui kama mlimuelewa baba yangu. Yaani sijui kama hata ulimuelewa. Mimi kweli yani kama ni alikwambia sisikii, mimi nitakuwa sisikii kwako tu, yani wewe peke yako. Ndio nakwambia ukweli wangu. Kama sioni mtu mwingine, ndio maana hata baba alivyokuambia mimi sijui nini na nini, ni kweli alichokwambia. Na ndio maana mimi nilikufuata wewe.
Ujue yani harusi ninaona kama unaletea madudu ujue, sikuelewi ujue. Ujue sikuelewi. Ujue ni mzuri kinoma yani, wewe mzuri kinoma yani, mzuri ile ile yani. Afu na mimi mwenyewe naona kama moyo wangu yani ushaanza kuwa ile yani namna gani vipi ile ile ujue.
Yaani sema tu ugumu unaoleta tu wewe mwenyewe, lakini mimi nakupenda kweli kweli, zibaki.
Sikiliza nikwambie kitu mwezio, katika maisha yangu yani ndoto zangu yani sikuwahi kutegemea kama yani na wala sijajiwekea kuja kuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Yani sikuwahi kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe najijua jinsi nilivyo, sipendi kushare na mijitu kwa sababu nitakuja mjitu nilipige bisura tumbo niliue, kwa sababu najua kabisa mwana, yani mimi sitaki kushare kwa sababu ninaposhare na jitu nitakuja niliue, nitakuja nilije nilitofue, kwa sababu mwenzako mimi naeleweka, yani kitaa chote hiki yani wananielewa.
Yaani kwa hiyo ugumu wote huo unahisi labda mimi labda nitakuwa na mtu mwingine zaidi yako. Kama na msichana mwingine basi niambie, mimi nisiendelee kukusumbua. Maanake inaonekana kama ni sijui vipi, labda una mwanamke wako. Na kama unaye basi uniambie, mimi niache. Na sijui kama nitaweza. Yaani mpaka nimetoka huko nimekuja hapa kweli, yaani hata uone muhimu wangu, nimekuja pale nyumbani umeongea pale umeongea hata sijui uko unaongea nini. Yaani unahisi labda nimekuja kwa tamaa hapa, lakini zibaki mbona nifanyia kweli. Alafu kingine labda usichokijua. Yaani mimi bado sijawahi kuingia kimwili na mwanaume yoyote tangu nizaliwe. Yaani sijawahi. Sijawahi kabisa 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 tangu nizaliwe.
Unaona sasa ni hapo ndo unaponichanganya wewe sasa, yani unataka uniambie yani wewe kama Mama Maria.
Mimi bado sijawahi.
Eh bwana, yani wewe kama Mama Maria.
Sasa mpaka nakwambia mimi hivyo, na mimi nimekuja nimekuambia nakupenda, it means yani hujanielewa au sijui hata nikuonyeshe.
Wewe njoo Ujue naona kama vile madudu ujue sielewi ujue unanichanganya kinoma. Unaona kama ndoto ujue mtoto mzuri kama wewe ujue naona kama ndoto alafu yani ujue unanichanganya ujue unanivuruga. Unanivuruga yani moyo wangu ile ile yani ile ile ninavyokuambia yani. Kwa hiyo nataka uniambie hata siku moja yani hujawahi hata siku moja hujawahi.
Sijawahi, yaani mimi sio mjinga mpaka nikwambie hivyo.
Bwana.
Sio mjinga, sijatunga.
Ujue unanivuruga kinoma mtoto, ujue unanichanganya ujue. Sasa hapa ndo yani hapo unavyoniambia hivyo ndo unapata picha yani ile misale yako na ngedingi yako yani hapa sasa ndo unapata jibu lake yani. Yani hapa ndo moja kwa moja yani ndo namuelewa yule mzee yani du. Hivyo unajua kama ni mzuri sana. Yani misali yake.
Kwa hiyo zibaki umekubali, si ndio?
Sema yani sema baridi fresh.
Sio sema, niambie kwa umekubali.
Unataka kufanya nini?
Mani. Amna.
Wewe Rusi wewe ujue unaleta masiala ujue unaleta masiala ujue lini?
Masala nini? Bwana. We nawe.
Eh?
Kwa hiyo kuniambia umekubali.
Eh? Bwana, ujue unanichanganya mtoto ujue. Ujue Rusi, ujue unanivuruga ujue nini sasa?
Hamna.
Unataka kufanya nini sasa? Afu Rusi mtoto mzuri ujue bwana.
Hamna. Nzuri unanipe.
Jamani wewe shike hapo ujue. Unanivuruga ujue. Bro, vipi?
Safi vipi?
Fresh vipi?
Safi, mbona unalala mchana?
Hamna. Vipi mbona tulipokuwa na ule mzee ujue sijakuelewa, naona umenipiga chenga sijakuona ujue.
Mimi nilirudi tena.
Eh?
Nilirudi tena kwa mzee Msisili.
Umerudi tena kwa ule mzee?
Nirudi.
Sasa ulienda kufanya nini?
Si unajua niliona unajua mtoto chombo mdogo wangu.
Yule mtoto mzuri yule.
Mimi nashangaa pale ukamwita si chombo lidondo sijui nini.
Mimi nilivyomwita chombo lidondo ujue sio kama nimemponda, yani mzuri, yani chombo, yani kitu mlimbwende yule.
Limbwende.
Oh.
Sasa mimi nimefanya mambo mazuri sana. Nimerudi. Mimi nikafikiria kitu kimoja. Haina sababu ya kumuuzi ule mzee. Wote wewe muuzi, mimi ni muuzi. Kwa hiyo nilipopiga chenga pale nikarudi tena kwa mzee. Kwa hiyo nimerudi ili niongee na mzee tuelewane, na kweli biashara nimemaliza.
Oh, nataka uniambie wewe umeuza kukambuyo yani, au sio?
Baada ya kuona kwamba wewe unazingua nikaona bora tu mimi niende.
Umeenda yani.
Nilipofika pale nimeongea naye.
Yaani wewe umeua winga yani.
Si nikaona tu kwamba ndio hivyo, nikaona kwa sababu wewe mwenyewe una nani pale umekataa, basi nikaona niende mimi, mtoto chombo. Na biashara imeisha. Kwa sababu nimemwelewesha mzee hana shida.
Wacha bwana.
Afu kitu kilichonifurahisha ameniambia hivi, hata kama mambo hayo nitakamilisha mimi, basi msamaha umepita hadi kwako wewe.
Kwa unataka uniambia ni wewe ndio unataka umuoe yani fresh, yani wewe
Kwa hapo unajua nimekuja hivi ni yangu tupange, kwa sababu mzee akasema hata kesho
mtoto ule chombo chombo kweli yani chombo sio masia.
mlimbwende.
Mlimbwende yule. Sio masia.
Nimeona sasa kile ndo kitakuwa chombo changu kile. Yani sasa nataka nikwambie hivi, tujiandae kwa sababu hivi nimemwacha mzee kasema kwamba ataongea naye mwanae. Baada hapo mimi nadhani kesho muda wote tukienda tunakamilisha mpango wote. Mzee kaniambia hamna shida. Atakuwa shemeji yako.
Baridi safi, safi. Vizuri, umefanya, umekamilisha, umefanya jambo zuri bro.
Nimekamilisha.
Mbona safi vizuri.
Yule mtoto mzuri kwa kweli. Mimi unajua nimekushangaa sana ujue.
Labda mimi nikuulize swali bro. Kwani yale maamuzi unachukua pale ya busara au
Maamuzi ya
yale ya kumkataa yule demu?
pale. Aha, kwako wewe Hawe kumkataa. Wewe sawa. Naye mzee naye pale alizingua sana. Wewe uko sahihi. Uko sahihi kumkataa kwa sababu ule mzee kweli katuchanganya. Kwa sababu ule mzee unajua alichokuwa anasema sema hapa unajua hatujamuelewa. Sasa wewe kukataa ule sawa. Bado ungekubali ule mzee unajua alishazingua kwa kweli. Kwa hiyo ila mimi kuoa sawa kwa sababu mimi sinakamilisha ili upate msamaha.
Wewe huyo. Vizuri.
Na Mungu kweli na kweli msamaha tumepata. Kwa hiyo kesho, wewe kesho jiandae.
Freshi.
Naona ha.
Sasa mbona umeniacha mimi peke yangu?
Jamani.
Tano.
Sasa mbona huyu hapa?
Yeye huyo.
Kwa hiyo muda wote tunaongea Zeba kiko unanifanya mimi mjinga. Si ndio si huyu hapa?
Ndo huyo huyo.
Mimi kwa mnafanya nini ndani?
Bro bwana, nawacha kwa kama mtoto mdogo na maana uelewi si tulichokuwa tunakifanya ndani.
Sasa Zeba kichwa unachokifanya sio sawa.
Ushanielewa?
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia Zeba unacholeta wewe hicho tamaa, wewe si ulimkataa?
Nakuja bibi wangu. Wewe bro, wewe ndo una tamaa. Wewe bahati ya mwenzio unataka ulalie mlango wazi. Wewe mionge wengi kuwezeka niwezeke mimi ule mzee nitese mimi. Uje mtoto mzuri uje mchukue wewe kirahisi rahisi tu. Wewe tamaa yako utakuja kufa kinywa wazi bro ujue.
Sasa hebu ngoja sasa Zeba, mbona mimi sikuelewi unajua. Kwa hiyo muda wote mlikuwa
Yaani sehemu niliyokuwepo bro, yani nimeinuka kwa ajili ya heshima yako, lakini ingekuwa jitu lingine boya boya nisingetoka ndani ujue.
kwa hiyo mlikuwa
Acha hizo bro, yaani ngoja nimalize baby, nakuja wewe. Acha masiara. Ngoja nikamalizie story nyingine, nitakuja nitakumalizia baadaye fresh, yani mkanda mzima nitakupa.
Wewe mjinga wewe.
Eh?
Unanimalizie nini sasa? Una
Nikitoka nitakumalizia story. Acha masiara.
Kwa hiyo unasema